Petero wa kwanza
From chapter 5, from verse 5.
sura yake ni ya 5 na aya ni ya 5.
Yes.
Yeah.
I hope whether you could see from there.
Hebu tuweze kusoma.
Young men, in the same way, be submissive to those who are older. All of you, clothe yourself with humility toward one another, because God opposes the proud, but gives grace to the humble.
Tusome kwa Kiswahili Petero wa kwanza 5 aya yake ni ya 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungueni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
This is very important for all of us, not only young people, but all of us.
Hili ni jambo la muhimu sana kwetu sisi, sio tu kwa vijana.
And this is a message that all of us be humble. All of us, we clothe ourselves with humility.
Na huu ni ujumbe kwetu sisi sote ya kwamba tukaweze kuwa wanyenyekevu, tuweze kujitwika ile nguo ya kunyenyekea.
There are certain things you do and they add value to your life.
Kuna mambo ambayo unayatenda yanakuletea dhamana kwa maisha yako.
There are things you do and they secure your life.
Kuna mambo ambayo unayatenda na yanalinda maisha yako yote.
There are things you do and they lift up your life.
Kuna mambo unatenda na yanainua kiwango cha maisha yako.
And one of them is being humble.
Na jambo moja la katika mambo mengi yale ni kunyenyekea.
Be humble.
Kunyenyekea.
Yes, every one of us.
Kila mmoja wetu
And we clothe ourselves with humility.
tujivike nguo ya unyenyekevu.
And why this?
Na ni kwa sababu gani?
Because God says this.
Kwa sababu Mungu asema hivi,
He opposes the proud,
anawazusha ama kuwapinga wenye kiburi, lakini anawapatia neema wale ambao ni wanyenyekevu.
but gives grace to the humble. In other words, God opposes the proud.
Kwa maneno mengine ni kusema Mungu anawapinga wenye kiburi, anawazusha chini, lakini wale ambao ni wanyenyekevu awainua kiwango cha juu, anawainua kiwango cha juu.
He puts them down. But them who are humble, he puts them up. He lifts them up. Young people, hear this and hear it clearly.
Enyi vijana, sikieni hii na muisikie kwa umakini.
And I hear this from all of you.
Na ninasema nimewahi kusikia kutoka kwenu na kwa watu wengi.
I hear this from many of you. Many, many young people want to go up, up, up.
Vijana wengi hupenda kuinuka kiwango cha juu na kuendelea kuinuka juu zaidi.
They think about that.
Wanafikiria juu ya lile jambo, wanafikiria,
They dream about that. And it's good to desire to go up.
na ni vizuri kutamani kuinuka kiwango cha juu.
But the question comes, how do you go up?
Lakini swali ni je, wawezaje kuinuka kiwango cha juu?
Listen carefully.
Sikizeni kwa makini.
The scripture says clearly,
Maandiko yasema kwa uwazi, munyenyekee, mukaweze kujipeana kwa kunyenyekea, musiwe wenye kiburi.
be humble, be submissive, don't be proud, don't be humble, don't be arrogant.
Usiwe mwenye kiburi.
Don't be arrogant.
Usiwe mtu mwenye ambaye anapinga.
I'll tell you openly, and I know this, you know.
Ninataka kusema na ninajua ya kwamba mnajua
If there is anything that puts people down,
kama kuna kitu ama jambo linawazusha watu chini, kile kitu kinafanya watu watolewe kwenye viti vyao vya ukuu katika eneo yoyote ile ya maisha ni kiburi.
that makes people to be dethroned, in whatever sphere of life, it is pride. Pride. The Bible says, pride comes before a fall.
Kiburi. Biblia inasema kiburi huja kabla mtu hajafikia mwanguko wake.
Do you want to know the one who is next to fall?
Ungetaka kumjua yule ambaye ako karibu kuanguka
Yes. He that is proud.
ni yule ambaye mwenye kiburi.
And whether you are in church or out of the church, whether you believe it
Kama uko kanisani ama nje ya kanisa, au aidha unaamini ama hauamini,
or you don't believe it, in whatever culture you may be in,
waweza kuwa katika kacha yeyote.
if you're proud,
Kama wewe ni mwenye kiburi, ukweli ni kwamba lazima utashushwa.
you go down. But if you're humble, you will go up.
Lakini kama wewe ni mnyenyekevu, lazima utainuka.
Now, from the
Fahamu.
You know of Nebuchadnezzar?
Unamjua mtu kwa jina la Nebukadnezari?
He was a great king.
Alikuwa mfalme mkuu.
For 7 years,
Kwa muda wa miaka 7
Nebuchadnezzar ate grass.
Nebukadnezari alikula nyasi.
And why?
Na ni kwa sababu gani?
Because he was proud.
Alikuwa mwenye kiburi.
He was arrogant.
Alikuwa mtu mwenye hakuwa na heshima.
Are you getting it?
Mnapata hii?
He fell from grace to grass.
Akaanguka kutoka kwa neema, akashuka kiwango cha kukula nyasi.
Till when?
Mpaka wakati ambao
Until he acknowledged
aliweza kumheshimu
the Lord God Almighty, the creator of the heavens and the earth, and he gave him glory.
Mungu yule ambaye ni mkuu, muumba wa ulimwengu na hata dunia, na akaweza kumpa utukufu, na akasema hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa mbingu.
And he declared, there is no other God like the God of heaven. Young people, remember the Lord your creator.
Vijana, mkumbukeni Mungu muumba wenu.
That's the message I have taught here again and again.
Huo ndio ujumbe ambao nimeupasha hapa wakati baada ya wakati.
Yes, and I have to hammer it again and again.
Na ni lazima nitapigilia ule msumari kabisa na nirudie tena,
Because this is very foundation.
kwa sababu hili jambo ndio la kimsingi.
Amen.
Amen.
Acknowledge the Lord your God.
Kuweza kumheshimu Mungu, Mungu wako.
When we talk of pride
Tunapoongea kuhusu kiburi
or arrogance or haughtiness,
ama kutokuwa na heshima ama uzito, kugumiza mioyo,
it is that state of one failing to acknowledge his need of others and his need of God.
inaanza kwa njia ya kutokuona mahitaji ya Mungu ama kwa watu.
A state whereby one overestimates his importance.
Ni kiwango kile ambacho mtu anajidhamini zaidi ya vile ambavyo yampasa.
Yes, when you have an overestimation of yourself,
Ukianza kujiona na ujione zaidi ya vile wewe kiwango chako kilivyo, unajilinganisha na watu wale wengine,
when you compare yourself with others, you see you are above them.
unaona wewe ndiye wa juu zaidi, wewe ndiye ambaye ni wa dhamana kuliko.
You are important than them. That is pride.
Huyo ndio kiburi.
But the Bible says, humble yourself.
Lakini Biblia inasema nyenyekea,
Amen. Humble yourself.
unyenyekee mwenyewe.
I pray that each one of us
Ninaomba kwa kila mmoja wetu mpokee ule ujumbe
receive that message and we acknowledge our need of God
na tuweza kumtambua na kuona heshima ya huyo Mungu na pia kuona haja ya watu wale wengine.
and our need of other people. Amen.
Amen.
It is important.
Ni jambo la maana.
And listen carefully.
Na msikize kwa makini.
Don't be obsessed with yourself.
Usiwe mtu ambaye amebebwa tu na mambo yake binafsi.
You are obsessed with yourself.
Wewe unabeba mambo yako na maisha yako mwenyewe.
You only think about yourself.
Unafikiria tu na kuwaza juu yako pekee.
You only plan about yourself.
Unapanga mambo.